Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania NEC imesema itaanza kufanya maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura katika mikoa yote nchini isipokuwa mikoa ya Zanzibar pamoja na mikoa ya Dar es Salaam, Pwani na Morogoro kati ya mwezi Januari 30 na Februari 28 mwaka 2015. Akiongea leo jijini Dar es Salaam wakati akitangaza kuanza kwa uandikishwaji wa majaribio katika majimbo ya Kawe na Kinondoni jijini Dar es Salaam, Kilombero mkoani Morogoro na Mlele mkoani Katavi, makamu mwenyekiti wa NEC Jaji mstaafu Hamid Hamud amesema zoezi la uboreshaji wa daftari hilo linatarajia kukamilika Aprili 28 mwaka 2015.
Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura utahusisha wapiga kura wote wapya na wa zamani. Wapiga kura wa zamani, yaani wale ambao walikuwa wamejiandikisha katika daftari la zamani, watatakiwa kwenda katika vituo vya kujiandikisha vilivyoko karibu nao, karibu na maeneo wanayoishi, ili kuchukuliwa taarifa zao, hasa alama za vidole, picha na saini zao, na kuingizwa katika mfumo mpya wa biometric voter registration, na hatimaye watapewa vitambulisho vipya.
Tuendelee na Kurasa. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania LHRC kimesema kumekuwepo na ongezeko la watu kujichukulia sheria mkononi na matendo ya ubakaji nchini Tanzania kutokana na kuwepo kwa kiwango kidogo cha elimu.